Hatimaye baada ya mchezo mmoja wa kirafiki, kocha wa Simba Franco Pablo ama Pablo Franco Martin ameonyesha yeye ni mtu wa namna gani na kitu gani hakitaki kwenye timu hiyo. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Yes, tunaambiwa katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Cambiaso Academy ambao ulipigwa kwenye dimba la Boko Beach Veteran, timu hizo ziliweza kutoshana kwa nguvu ya mabao 2-2. Katika mchezo huo kocha huyo alionyesha mambo 10 ambayo anayataka na mengine hayataki kwenye timu hiyo. Jambo la kwanza, hataki pasi nyuma. Hapa kocha Pablo alionekana kukasirika kila mara alipowaona viungo wake Ibrahimu Ajib na Jonas Mkude wanapiga pasi nyuma, ambapo aliwaita na kuwakataza kufanya hivyo. Lakini jambo la pili, lugha tatu zinatumika Simba. Ni lugha gani hizo? Anasema unaweza kuona ni masihara, lakini Pablo amekuwa akitumia lugha mbili. Kwanza anaongea Kiingereza ambacho anaonekana sio fundi sana, lakini akikasirika anapiga Kihispaniola ambacho hakuna anayeelewa. Mwisho akiona huelewi kabisa anamwita Suleiman Matola, Thierry Timana na kumwelekeza kwa Kiingereza, naye anaongea na wachezaji Kiswahili. Lakini krosi ikipotea anakuwa mbogo. Mara kwa mara alionekana kuwa mkali wakati Yusuf Mhilu alipokuwa anapiga krosi zinapitiliza, na mara moja alijikuta akipiga ngumi mkononi mwake. Jambo lingine ni yeye mwenyewe hainyanyuki, hawezi kunyanyuka kwenye kiti, na huyo sio kocha wa mbwembwe ambaye anayenyanyuka mara kwa mara kwenye kiti. Kumradhi, ni kwamba huwa hana tabia ya kunyanyuka nyanyuka kwenye kiti, kosea kidogo hapo. Na unaambiwa huyo sio yule kocha ambaye amezoeleka kuwa na mbwembwe mara kwa mara akinyanyuka kwenye kiti na anakaa muda mwingi, lakini akiinuka tambua kuna kitu ama kuna jambo ambalo ameshaliona, basi lazima alifanyie kazi. Jambo lingine ni pasi za kasi ndiyo ishu kwake. Hapa mara mbili Ibrahimu Ajib alipoteza mpira mguuni kwake, kocha huyo akawageukia makocha wasaidizi na kuwaelekeza kwa namna ambavyo mambo yanatakiwa kwenda, kutumia mkono wake kuwa wachezaji wanatakiwa kupiga pasi haraka, jambo ambalo lilimfanya Matola anyanyuke na kuambia wanatakiwa kupiga pasi za mbele tena haraka. Jambo lingine, afurahishwi na pasi za Wawa. Kwenye mechi hiyo alipiga makofi mara mbili wakati Pascal Sergio Wawa akiwa anapiga pasi ndefu ambazo zilifika kwa walengwa. Hii ilionyesha kuwa alivutiwa na aina hiyo ya pasi. Jambo lingine, aliweza kukataa penati ya Dilunga. Katika mchezo huo Simba walipata penati kipindi cha kwanza ambapo ilipigwa na Hassan Dilunga. Wakati anapiga penati hiyo, kocha huyo alikuwa makini sana kumwangalia, lakini baada ya kufunga alitikisa kichwa na kunyanyua mdomo kuonyesha kuwa hajakubaliana nayo kwa kuwa kipa aligusa mpira huo. Jambo lingine, ana control hatari sana. Kama tunavyofahamu ametoka kwenye klabu kubwa Getafe, lakini pia Real Madrid. Basi unaambiwa Pablo kabla timu hazijaanza kucheza, kocha huyo alichukua mpira na kuanza kuchezea, ambapo alionyesha ufundi wa hali ya juu sana na mashabiki wachache waliokuwa wakifika wakampigia makofi. Jambo lingine ni hasira zikipanda anaingia uwanjani. Tumeona ni tempa sana inakuwa kwenye baadhi ya michezo, makocha wanakuwa hivyo. Tumemwona kina Guardiola, vitu kama hivyo amekuwa akionyesha, na sasa unaambiwa inawezekana ni kutokana na kutokuwa na usimamizi mzuri, lakini ameonekana ni mtu ambaye hawezi kuzuia hasira zake pale ambapo ataona mambo hayaendi sawa, kwani zaidi ya mara tatu aliwaita wachezaji wake na kuelekeza akiwa ameingia uwanjani. Jambo la mwisho, ukiwa kwenye benchi, angalia unatazama mechi mwenyewe nakwambia. Kwa hiyo ni mambo ambayo hayo naweza nikasema ni mambo 10 ambayo kocha Pablo anayo, na unaambiwa mara nyingi alionekana kuwaonyesha wachezaji wa timu ya vijana wa Simba ambao walikuwa kwenye benchi kuwa wanatakiwa kutazama uwanjani na sio kupiga zogo. Hii ni Talent Online TV na hayo ndo mambo 10 ya kocha mpya wa Simba Sport Club Pablo Wanamuita Pablo Martin ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Gomez Didier Gomes da Rosa. Mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, leo ndani ya studio ni moja kati ya furaha kwa sababu niko na moja kati ya watu wakubwa sana, Space Boy, mtu hatari sana. Asante. Hatari sana. Basi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine.